Bado tunaendelea kusogea na gambe.
刘小鱼，
Luke Shayu.
请把你身
Ukimaliza kula, yani hivyo vyombo unatakiwa uoshe hapo
啊！
哦，
ndani ya dakika 5, sawa?
别以为屁股坐下就可以坐一辈子。
哎妈，
Manake unakula taratibu, nafikiri kwamba utakaa muda wote huo.
你叫他洗，
Vyombo vinakusubiri. Si atafanya tu akimaliza. Jamani mama, inakuwaje wewe unamlazimisha mtu kula haraka haraka ili akaoshe vyombo?
叫的。
Anaona anakula taratibu hapa ili avute muda hapa. Huyu mama ana manyanyaso kweli kweli. Ana manyanyaso huyu msela wa watu balaa.
嗯，
Lakini binti apendi.
他干什么呀？我是心疼我们家的碗。
最好是这样。
Akacheki na huyu mwanae jinsi anavyokula. Wewe unafanya nini?
没什么，没。
Akaambia hamna kitu.
我先说的优雅是什么意思？
啊，
Alikuwa anakula anajifunza kula kama mshikaji yani. Akaambia usijali.
学我们都不会从你身上读出这两个字的。快！
Mshenzi kabisa wewe, kula chakula chako. Wewe unajifunzaje kwa huyu chaliu? Hataki hata huyu mwanae ajifunze kutoka kwa huyu bwana. Manake huyu mama anamchukia kweli kweli. Hajamuonyesha upendo hata kidogo. Huyu mshikaji amejua tu kwamba ndio hivyo.
刚没事吧？
Vipi, jeraha lako liko sawa?
没事啊。
Sasa hivi kidogo najisikia vizuri.
伤口还没好。
Takiwa nitembee tembea. Akaambia bwana, usio unatembea tembea sana, kumbuka kubalisha balisha kitambaa hapo na wewe unabalisha nguo.
还有，如果感染的话很麻烦。
说什么？
Vipi, mbona anamjali sana kuliko hata mama huyu? Yaani huyu binti anatakiwa kubalisha nguo na sehemu ile.
不要看，刚我很内疚。
Vipi?
谁多想了？我看你不要多想才是。
Jamaa akaona labda sababu ni yeye, akaambia wala usiogope, mbona ni kawaida tu. Manake huyu binti kumbuka aliumiaga mguu.
嗯，
Hebu kunywa supu wewe. Kaletwa supu ya maboga. Wewe unakunywaga supu ya maboga hayo? Mnakwepaga vitu kama hivyo, lakini hivyo ndo vitu vya kutoa maradhi yako mwilini. Si mmezoea tu kula manyama tu.
我
Kuna supu ya maboga, supu ya kunguni wenzetu wanakunywa.
当然。
Damu inachemka, unafanya kazi muda mrefu, unazunguka kama jinsi kunguni wanavyozunguka kitandani. Unaona mambo haya?
哎呀，我吃饱了。
Mimi niko full bwana.
这就吃饱了。
Vipi? Inamaanisha kwamba umeshashiba? Sasa ile style binti anavyoondoka, huyu mama akasema hivi, angalia mkaka jinsi anavyomwangalia binti yangu.
眼神里不行，
Kama hili swali litaendelea, inamaanisha kwamba binti yangu anakuja kuangukia mikononi kwa huyu mshenzi.
吃完把那
Kula haraka, nenda kaoshe vyombo bwana.
哦。
Nimeshakuelewa. Sio muda wote tu kuambia tu kula kula tu.
宝贝，哎，
We dali. Mama alivyokuwa ameangalia jinsi binti yake anavyoangaliana na huyu kijana mfanyakazi wa kwao, akamfuata binti yake mundani.
我只是瓜。
Binti asema, mbona mimi nimekuwa kama mpumbavu? Mimi nimekuwaje? Mbona binti hisia za mapenzi bwana zimeshamuingia. Mama kamletea diko.
吃吃。
Hebu kula. Kamletea maparachichi.
呀，真是让人担心啊！啊，小鱼也真可怜，
Huyo kisha anatia huruma kweli kweli.
过去没过，
Manake hatujui kwamba ni wa wapi. Hana nyuma wala mbele huyu kijana.
那倒可有苦。
Alafu anakuja kukupenda wewe hivi hivi. Sitokubali. Utateseka wewe.
什么呀？
Mama unaongea nini? Mimi nimeshaona kuna kitu. Mama anajua.
其实是个好孩
Kisha huyu ni kijana mzuri, ni smart, ana uwezo, anafanya kazi vizuri, mzuri sana kwako, lakini hana kumbukumbu.
子，可是了，身份都不知道啊，
Yaani mwenyewe hajijui kwamba hata anaitwaga nani. Unaona? Sasa je, kama mtu huyu kwa kipindi chake cha nyuma ana madeni mengi, hauone ukiwa naye utateseka we?
多的债，他是一个富有的人，
Na kama je, atakuwa kweli ni tajiri?
哦，他还能，
Siku akija kurudisha kumbukumbu zake atakukubali?
就算他接受你了，那人呢？
Je, familia yake itakukubali wewe maskini mkubwa?
说不定他已经有了
Huyu hatakiwa kuzoea hata kidogo. Manake binti yangu utateseka kwa mtu usiyemjua.
孩子，你怎么办啊？
Je, hapo alipompotezaga kumbukumbu zake, je, zikirudi kwamba anaye mke na mtoto itakuwaje?
胡说八道些什么啊？
Mama, ujinga gani unaongea?
才不会喜欢上他那种人，
Mi siwezi kumpenda mtu kama huyu.
来不及呢，说没有就没有。
Mi muda wote kwanza mi namchukiaga tu, kwa hiyo usijali.
行了，
没有，
Ni kweli hauwezi mpenda. Mi siwezi kupendana naye. Sasa binti yangu, huyu kijana kumbuka hana kumbukumbu, hatujui mahali anakotoka wala hatujui yukoje.
怎么证明啊？
Unaona tunamsaidia tu hapo kwenye hii nyumba.
你不喜欢他，
Kama tu haumpendi, inamaanisha kwamba hana maana yote kukaa kwenye familia yetu hapa.
就请他。
Then mimi nitamwambia aondoke.
离开？
Aondoke. Akaambia unashtuka nini nikimwambia aondoke? Utanizuia?
我才没有呢。
Ah, mimi siwezi kuzuia.
干嘛？
Wewe fanya chochote unachotaka. Hiyo sio biashara yangu. Okay, sawa.
这句话
Sasa sikia, nilikuwa nakusubiri maneno yote unayosema.
就别多嘴啊！
Usije kuingilia kati nikimtimua kwenye hii nyumba. Mama, mama, jamani mama.
那你到底想？
Una plani gani sasa na mama umfukuza kama mbwa? Muonekano gani unaonyesha nikimwambia huyu kijana namtimua hapa?
哎，
Sitaki mahausiboi, binti yangu anapenda.
我也不至
Alafu hana kumbukumbu. Mimi sina nia ya kumuumiza, lakini binti yangu siku chache Captain Lee alivyokuwa amekuja kula chakula hapa, alisema kuna marafiki zake wanatafuta wafanyakazi wa kupiga kazi.
饭，我朋友就是
Akienda huko atakaa kama miaka mitatu mitano. Lakini mimi nitamwambia unaenda alafu siku mbili tatu unarudi.
说会好好。
Yule Captain Lee amchukue, lakini kitu cha msingi nitamwambia kwamba muangalie kijana watu kwa sababu hatujui anatokeaga wapi.
凭他都失忆了，在哪住不是？
Chali mwenyewe si akaja. Atakubali, akaambia si hana kumbukumbu.
跟他说只去三两。
Tunamwambia siku chache anaenda kusaidia saidia ili alipwe na kamshahara kama maisha yake, alafu atakuja. Mara kwa ghafla mama anakuja kugeuka huyu hapa.
没收拾碗筷吗？这么快就收拾？
Vipi haraka sana umeosha vyombo?
水槽里面
Akaambia vyombo nimeosha, hakuna nafasi kule kwenye sinki.
放不开，你不会先洗一批？
Ina maana hakuna nafasi kwa hiyo.
哎呀呀，
Hebu nitafanya mimi mwenyewe.
是的，
Hebu sogea huku mbavu. Mama anampelekesha, amdanganyia mahali pa kwenda kupiga kibarua cha maisha yake, amchonganishe na ule Captain Lee ule wa kufaa, ule wale jamaa wa kwenye mameli, wale makapteni wa meli, aambie kwamba ni siku mbili tatu, kumbe ukiendaga ni miaka 5 forever. Vipi ulivyokuja polisikia chochote? Beni anamuuliza.
都没有？
Hujasikia hata kitu kidogo? Maana labda amesikia kwamba anadanganywa.
晚了，
Ah, mimi naenda kukusaidia kuosha vyombo. Basi Chali wakati wanasubiri, mama ndo anataka amwambie. Akaambia ni muda wake kumchana.
知道他愿不愿意去啊？
Sasa akienda, wewe ulishakubali kabla kwamba aondoke. Manake wanapiga hesabu, Chali anafanyaga kazi, anaosha vyombo nini kila kitu.
说吗？
Vipi, kuna kitu mnataka kuongea? Huyu mshikaji alishawasikia kabla huyu mama akiwa anazungumza, akachukia, akaona kumbe huyu mama ana roho mbaya, anataka nitelekezee mimi huko kwenye mabahari huko.
我
Akaambia si unaona hapa kwenye mgahawa wala hakuna wateja sana, biashara hakuna.
哎呀，
Unaonaje usafiri kidogo?
我需要做什么？
Nikafanyeje?
是跟林船长出一趟海，
Uende na captain uko baharini, utarudi mapema.
不累呀。
Sio kazi ngumu sana. Utapewa na zawadi, pesa na maisha yatakuwa kwa vizuri.
这么快就答应了？
Vipi, mbona umekubali haraka?
该的嘛，
Hasa mimi ningefanyaje kama umepanga hivyo?
吃白住啊。
啊！
Manake sasa mimi siwezi kukaa kwa vitu vya bure bure hapa. Basi jiandae asubuhi na mapema unaondoka.
一早，
Ina maana ni asubuhi na mapema anaondoka. Binti akashtuka. Akaambia ndio hivyo, asubuhi na mapema. Never mind. Mimi nitaenda mapema alafu nitarudi mapema. Si umesema siku mbili tatu? Mimi nitaenda. Siku mbili tatu mjomba ni miaka kadhaa. Mpaka ukirudi mama apende huyu kijana mazoea na binti yake. Binti akawa amejisikia vibaya kweli kweli. Hasa ndio pale alipokuwa nimekuambia ukitaka kulia kwenye picha hii, sikia mziki wake. Huyu dada si ameshampenda. Na dada ameshaambiwa shughuli za meli ni mtu anatembea, biashara imeisha. Manake nakumbukaga hata babangu aliendaga kurudigi tena. Unaona mambo hayo? Binti ana ile pete, kumbuka ile pete ambayo mshikaji alimpaga kipindi kile, hajapotezaga kumbukumbu. Vipi we demo, uko free au tutembee kidogo? Binti akawa amekubali kwa sababu ni marafiki, si wakatoka.
这里很漂亮吧？
Yaani hapa ni pazuri kweli kweli.
很漂亮。
Akaambia ni kweli ni pazuri.
你啊，
Akaambia nakumbuka kipindi kile cha nyuma
那以前的我是什么样子的？
你呀，以前一定很忙吧？
ulikuwaga uko busy sana.
赚到100万，
Ulikuwa wewe unawazaga tu mamilioni, Unakuaga na bonge la simu, unatembeaga na kompyuta yako mkononi, laptop, unapiga tu mahesabu ya ratio za stock.
你东西
Lakini bado nikawa mpaka sasa hivi ninashindwa kukujua.
比这还差多了呢。
Ni kweli kabisa. Huyu binti alikutana naye, huyu jamaa alikuwa anatembeaga na malaptop nini, vitu kibao.
有过
Lakini kwa kukutana kote huko, yeye hakuwa anamjua kwamba huyu chali anatokeaga wapi. Mpaka siku ya mwisho mshikaji ampata matatizo, ampoteza kumbukumbu, yeye ndiye alimsaidia.
不打算出
Binti akamwambia kumbukumbu zetu kipindi cha nyuma mimi na wewe hazikuwa nzuri sana, kwa sababu kwanza ulikuwa mtu wa masuti, una madharau, mbabe mbabe, tofauti na sura yako jinsi ilivyo.
进来的。
Jamani, gauni langu. Kumbukumbu za binti zilikuwa zimekwisha. Lakini huyu bwana hapo hakumbuki chochote, kumbuka. Zaidi ya kipindiko, kumbuka walipeanaga pete lakini sio kwa uchumba. Huyu bwana alimpa huyu binti pete ili amwazime simu.
是
Siku moja alikuwa amekwama.
现在
Asa binti akamwambia pete ni ya kwako. Nakumbuka ulinipaga ili nikuazime simu, yani kama dhamana. Manake walikuwa hawajuani. Na hii pete inauzwa bilioni kadhaa, kama sio milioni kadhaa.
戒指很神。
Hii pete na miujiza. Hii inamsaidia mtu kumpata mpenzi wa kweli. Unaambiwa kwamba pindi inapoingia kwenye kidole cha mwanamke kamfiti, huyo ndio mwanamke wa kweli, hata kuitoa kwake inakuwa ni ngumu. Kumbuka tulishaona pete ya miujiza hii, yani kwamba hii pete inaitwa penzi la kweli, yani kwamba hii inampeleka mpaka mtu aje akutane na mwanamke wa ukwe.
戒指叫真爱，见真爱的女孩子，
Yani mwanamke wa ukweli ndo anaivaaga wa kwanza, na huyu ndo alivaaga, tofauti na ule mke wake na huyu bwana mtarajiwa. Unasemaje? Inamaanisha unaitambua? Akaambia maneno haya ni commercial tu, wala sio hivyo. Binti akaona kwa sababu amrudishia pete, hakutaka kubaki na pete yake kwa sababu mshikaji ndio hivyo, kesho asubuhi anasepa. Huyu bwana akarudisha pete.
她并不
Akaambia hii pete bwana, mimi sio ya kwangu, wewe unatakiwa ubaki nayo, umpe muhusika.
留着它原本的主人。
它的主人
Lakini muhusika ni wewe.
我是刘晓，
Mimi naitwa Luke Shayu.
就算这枚，
Kama hii pete ni ya kwangu,
既然当初我没有要回它，
sikuitaka kabla, ina maana kwamba sio tatizo.
所以不管是现在，
Wewe baki nayo tafadhali, mpe muhusika kamili wa hii pete. Mimi nasema bwana, mimi sijui.
贵的样子，
Manake pete kwanza inaonekana ni ya gharama kweli kweli.
你一个人出门在外。
Wewe baki nayo kwa sababu muda wote utakuwa uko peke yako, utaitumia kama emergency huko utakapokuwa umekwenda. Baki nayo.
对了，
By the way,
昨天看你弹钢琴的样子，
yani ile style yako kweli uliokuwa unapiga cheza na piano nili surprise kweli kweli.
我弹的不好，
Kwa nini? Kwamba siwezi kuplay vizuri piano? Akamwambia hapana, of course sio hivyo.
是因为
Hii ni kwa sababu
自从我爸爸去世以后，
kipindiko ikiwa babangu hajafa,
再也没有听过这么好听的琴声了。
yani alikuwa amemzoea babake kwa sababu alikuwa ni mtaalamu wa piano.
又来了，
Mpaka babake amekufa hajawahi kusikiaga kama hivyo.
说好不好？
Akaambia unashangaa nini? Kwani piano ni hobi ya watu wenye pesa tu? Hata watu maskini wanajua. Kwa baba alisemaga kipindiko kwamba mziki ni wa aina yake.
而是在于，
Unaona mambo hayo? Unampa mtu furaha alafu unampa mtu na stress. Unaona mambo hayo?
我就是听着他的琴声长大的，
Nimekuwa nikiwa haswa nasikiliza mziki mzuri kutoka kwa babangu kwenye piano, lakini piano yetu baba aliuza kwa sababu ya shida.
钢琴就没，他也没有了，
Aliondoka huko, piano ilikuwa hamna pia. Sasa nataka nikuambie kitu kimoja, ndio maana nikapenda siku ile ulikuwa unabonyeza piano. Binti hii mambo imemgusa kweli kweli. Babake alikuwa ni mtaalamu wa piano.
没了，
Vipi ilikuwaje kwa hiyo piano ukasema kwamba iliuzwa?
因为学校
Anamela kwa sababu ya shule. Ile shule ya watoto hapo unapoiona hapa kijijini ilikuwa inadaiwa. Kwa hiyo baba aliuza kwa nia na madhumuni ya kurudisha madeni, lakini hayakuisha.
所以那些人
Ah, ndio maana wale jamaa walikuwa wanakuja kudai hela siku ile, wale watu wa madeni akamwambia ndio, lakini usimwambie mtu siri.
小秘密，
好啊，
Sawa, siri gani hiyo?
虽然
Hata hivyo jinsi, pamoja na kwamba napenda sana piano, lakini njoo,
我根本就不会弹，
sijui kuitumia. Kwa hiyo usimwambie mtu. Huyu jamaa,
那我教你弹钢琴。
inakuwaje nikufundishe piano sasa hivi?
现在
Akamwambia ndio, manake kesho mshikaji si atakuwepo. Huyu jamaa